Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwetu. Leo tutakuwa na upishi wa keki ya Crazy Color, na mimi nimetumia bata, na hii keki ni ya siagi, ambayo siagi nimetumia gramu 240. Rangi nimeweka rangi aina nne: nyekundu, manjano, kijani na bluu, na nina mayai matano ndotumia ambao ni makubwa, na unga vikombe viwili, sukari kikombe kimoja, kungumanga kidogo na hiliki. Na sasa nitaweka sukari na siagi, nitasaga kwa muda dakika 5 mpaka iwe cream na ibadilike rangi kama unavyoona itakuwa nyeupe. Na hapa nimeweka kungumanga na hiliki kwenye mayai na kuweza kuchanganya kwenye mchanganyiko wetu wa siagi. Nitaweka yai moja moja ili kuchanganya vizuri mchanganyiko wetu. Na hii hiliki na kungumanga inaondoa harufu ya yai katika keki, na keki inakuwa nzuri na ladha nzuri. Na unga huu ni vikombe viwili na kijiko kimoja cha kikubwa cha kulia cha baking powder. Nitachanganya kidogo kidogo mpaka uwe kitu kimoja, na baadaye nitachukua mizani, mimi nitapima, lakini kama huna mizani unaweza kuchukua kijiko ukapima mchanganyiko wako kwa kijiko, kwa size, kugawa zile rangi katika vibakuli tofauti unavyopenda. Nitakuonyesha hapo. Na naeka vanila kijiko kimoja cha chai. Kama hapo unaona mimi nimepima gramu 200 kwa size, na naweka kila kibakuli naweka rangi tofauti, na inategemea hiyo rangi yako ukali wake. Ndio maana siwezi kusema ni size gani, kwa sababu kuna rangi nyingine zinapata mara moja, lakini nyingine zinakuwa hazikolei sana. Na nitachanganya rangi ziwe mchanganyiko. Kama unavyoona rangi zetu ziko tayari, na nitachukua baking tray na kuweka pepa chini, na baadaye nitaanza kuweka kijiko kimoja kimoja cha rangi, na nimeanza na hii rangi nyekundu, na baadaye nitafuatia na rangi ya manjano. Hivyo hivyo unaweka kila ukiweka unaweka kijiko kimoja mpaka unamaliza. Na ikiwa utaweka vijiko viwili, basi ukiweka viwili, chochote utakachokiweka kama ni viwili, basi na hiyo nyingine uweke viwili. Lakini mimi nimeweka kijiko kimoja kimoja, na nitafanya hivi mpaka ni repeat, mpaka nihakikishe mchanganyiko zangu zote zimemalizika. Na kama unavyoona nimemaliza kuweka, na sasa nitaligonga kidogo bati langu ili kuweka sawa, lakini sio sana. Na baadaye nitachukua kijiti kuweka shepu ama kuchora, kama utaona kama ninavyofanya. Na hakikisha kijiti kinaenda chini kidogo, lakini kisichune lile karatasi.
Na keki yangu nimebeki kwa muda wa dakika 50 kwa moto ambao sikufungua na size kwa 170. Jiko sikulifungua mpaka nimemaliza kuchoma kwa sababu huwa sipendelei kuchoma choma vijiti. Na keki yetu iko tayari hapo, nimeikata kama mnavyoona. Inapendeza rangi zake, na nitaikata upande mwingine ambapo utaona inakuwa sawa sawa ukiikata, haina tofauti yoyote. Na sasa iko tayari kwa kuliwa, na tutakata vipande vidogo vidogo. Na keki kama unavyoona inapendeza, laini ya kumung'unyuka. Nategemea na nyinyi mtafanya. Okay, thank you, bye.